Hapa kama familia ya Bungoma ili kutoa damu, kuchangia blood bank yetu ili waweze kuwa kusiwe na upungufu wa damu. Na tumeanza hii mikakati ili ya kuweza kufikia kaunti nzima ili watu wetu wa kaunti wasije wakalia ukosefu wa damu kwenye benki. Na ni muhimu watu wajue kwamba utoaji wa damu si mchezo tu, si kitu ya utani. Ni mpango ambao tunaweka ili hata wale ambao kwa bahati mbaya watapatikana kwa ajali ya barabarani ili wawe na damu ya kutosha ya kuweza kuwasaidia kuokoa maisha yao.
Cha kuweza kutengeneza components za damu kama platelets, plasma, na hizi ni zile ambazo zinaweza kuhifadhiwa kwa muda mrefu kushinda damu ambayo ni fresh kutoka kwa mtu. Na pia Bungoma iko inajenga unit ya blood transfusion ambayo itakuwa ya eneo hili la kipekee, ambayo itakapokamilika itaweza kusafisha damu ili tusiwe napeleka damu Eldoret ama Kisumu ama Kakamega. Itakapokamilika punde, maybe mwezi wa 10, tutaanza kusafisha damu Bungoma hapa, na tayari tumeanza mikakati na National Blood Transfusion Services watupatie hii satellite yetu inuliwe iwe regional center ya blood transfusion.
Kumekuwa na changamoto kwenye kaunti yetu ya Bungoma. Changamoto ambayo tumekuwa nayo ni kwa sababu damu ambayo tuko nayo haitoshelezi ile population ambayo inahitaji damu. Tumekuwa na wagonjwa wengi zaidi ambao wanahitaji damu, lakini kwa sababu kumekuwa na hiyo upungufu ya damu, wengi tumewapoteza na wengi wamekuwa wakilia, na ile kifo ambayo wamepata ni kwa sababu ya hiyo pint ya damu ambayo haijakuwa. Tumekuwa na shida pia kwa sababu jamii yetu haijapatia hiyo nafasi, haijapatia ile information ya kuwa donation ni kitu important. Watu wengi wanaogopa kupeana damu, na kwa sasa hivi leo tulisema kuwa tuje pamoja ili tuweze kudonate damu kutumika kusaidia watu wetu wa Bungoma. Utakumbuka kuwa kaunti yetu ya Bungoma iko na the biggest burden ya ugonjwa wa sickle cell au ugonjwa wa selimundu, ambapo watu wengi sana wako na ugonjwa wa sickle cell. Na kwa hivyo tunahitaji kiwango kingi ya damu kwa sababu hawa ni watoto ambao wanakuwa maintained na damu. Kusipokuwa na damu ya kutosha, yamaanisha kuwa hawa watoto tunahatarisha maisha yao na wanaweza aga wakati wote kwenye kaunti yetu. Na pia sasa hivi kumekuwa na visa mingi vingi vya accidents, kumekuwa na visa pia za watu kukatwa na panga, hizo pia zinahitaji damu. So mara mingi unapata tumepata mgonjwa kwenye hospitali zetu, lakini hatuna hiyo damu ya kuwapatia. Na damu wajua ziko aina mingi, kuna ile ya A, kuna ile ya B, kuna ile ya AB na O. Sasa unaweza kuwa na damu yes, lakini labda haikui na ile ambayo inaambatanisha na ule mgonjwa ambaye uko naye kwenye hospitali. Ndio maana tunahitaji damu ya kutosha ili kusaidia watu wetu ambao wako kwenye zile emergency situations ambao wanahitaji hiyo damu. Na hivyo siku ya leo ni siku ya kwanza ambayo tumeweza kufanikiwa kukuwa na hii sherehe ambayo tunahakikisha kuwa watu wote ambao wanaweza toa damu waweze kutoa damu. Na kutoa damu ni hiari, na damu haiuzwi. Damu haiuzwi kwa mtu yeyote. Hakuna mtu ambaye anaitishwa damu ili apatiwe, anaitishwa pesa ili apatiwe damu kwenye hospitali. Sasa watu wasiogope ya kuwa ati hii damu inapokuwa labda kuna wengine wanafikiria labda wataitishwa pesa. Hapana. Kutoa damu ni free of charge, hakuna mtu ambaye anapatiwa pesa mahali, kwa sababu kila mtu anaelewa kuwa hii damu itasaidia ndugu yake, itasaidia jirani yake, itasaidia mama yake, itasaidia pia baba yake ambaye ni mgonjwa. Na ndio maana tunataka kuwa watu wote ambao wanaweza donate damu waweze kuja kwa wingi kabisa kutupatia damu. Mimi mwenyewe hii ni mara ya 10 ambayo natoa damu binafsi, na hii mwaka hii ni mara ya pili ambayo natoa damu hii mwaka, kwa sababu naelewa kuwa kuna yule mama ambaye yuko kwenye ward anaambia daktari, mtoto wangu yuko na ugonjwa wa sickle cell. Namwambia HB yake ni 2 na ile kitu anahitaji ni damu, labda anahitaji O negative, na hiyo damu haiko kwenye hospitali. Nikiona yale majonzi ambayo mama analia kwenye hospitali, inanipatia ile motisha hata mimi kama niko na damu na naelewa umuhimu wa kutoa damu, niende nikajitokeze pia nisaidie, nikuwe kwenye mstari wa mbele wa kuwasaidia pia watu wetu, ili ile damu ambayo inatoa, najua kuna watu ambaye watasaidika na hiyo damu, Na hiyo pia ndio najivunia hiyo pia, kwa sababu najua nimesaidia mtu, uhai ya mtu ili awe sawasawa. Kumekuwa na mara kadhaa, kumekuwa na hata juzi kumekuwa na mtoto ambaye amekuwa na HB ile ambaye mashine hata haiwezi soma. Na hiyo wakati tumekuwa na shida kwa sababu kaunti ya Bungoma nilivyosema ni kuwa hatuna ile screening program ya kuscreen hiyo damu. Hata sasa hivi tunapotoa hii damu hapa kwenye tunafanya hii donation, hii damu lazima tupeleke Eldoret ili ikuwe screened, kwa sababu damu pia haiwezi peana tu hivyo inapo after hiyo exercise ya kudonate. So lazima iende Eldoret waangalie kuna hizi chembe chembe za hepatitis, kuna chembe chembe za sickle cell, kuna ile HIV, waangalie zile magonjwa ambayo wanaweza pitishwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Wakisha screen hadi hata malaria inascreeniwa pia na malaria. Ndio mtu ambaye anapata hiyo damu iko safi kabisa. So changamoto ambayo tumekuwa nayo Bungoma ni kuwa tuna rely kwa ile banki ya Eldoret ambayo saa zingine wanatuambia kuwa lazima si wenyewe tujitegemee ili tukuwe na damu yetu kama kaunti ya Bungoma. Lakini kwa sasa hivi kaunti inasema pia ni gharama nyingi sana ya kuscreen damu. Kwa hivyo naona hiyo budget ya kuscreen damu. Na ndio maana tumekuwa tukiomba serikali ya kuu ituangalie, kwa sababu sisi tuko na ile burden mingi, tuna watoto wengi ambao tunapoteza juu ya anemia au kiwango cha damu kwenda chini, na pia consumption yetu ya damu pia imeenda juu zaidi. Sasa tungekuwa na hiyo screening, ile procedure wa kutuallow kuscreen damu pia itatusaidia kusave watu wengi sana ambao wanaathirika na kwa kutokosa damu kwenye community yetu, na hiyo itasaidia sana kwa sababu saizi tuna rely kwa Eldoret, na saa zingine tunapata pia hao wako overwhelmed, wako na mambo yao pia wanahitaji hiyo damu. Sasa inakuwa changamoto kwa sisi kuweza kupata hiyo damu ambayo tunahitaji. Tumefurahia zaidi kwa sababu hii ni mara ya kwanza ambayo tumepata hii aina ya crowd. Tulijaribu mwaka jana lakini tulipata watu wachache sana. Na pia tunashukuru watu wenye wa media kwa sababu wamepublicize kabisa hii campaign, na kwa sasa hivi tunafikiria at least hata tukipata more than 100 units hiyo itakuwa sawa sawa kabisa, kwa sababu hii ni mara ya kwanza ambayo tuna hold program kama hii. Na pia tunawashawishi wale watu, wale donors, unaleta kitu kidogo, hata kama ni maji, hata kama ni soda, hata kama ni kununulia hata yule mtu wa media, hata kama ni airtime tu peke yake, kwa sababu hii inahitaji coordination, inahitaji na watu wamejitolea, wenzao wanatoa pesa kwa mfuko yao kwa sababu wanataka kusaidia watu. Kwa sababu ninavyosema kuwa damu ni uhai, na wale ambao tunaweza kuwapatia damu, unaona mama anashukuru kabisa, anasema afadhali daktari, mmenisaidia, mtoto wangu yuko sawa sawa. Na inaanza na vitu ndogo ndogo kama hizi ambazo tunafanya ili kusaidia mtu ambaye yuko next. Na the main thing in this world is unataka ubadilishe maisha ya mwenzake, si ati kutoka kwa hii dunia na hakuna ile kitu ambayo umefanya ili kusaidia mwenzako. Ndio maana tunajaribu kusema kuwa at least watu wajaribu waje tufanye hii donation ya blood na tutakuwa sawa sawa.
So siku ya leo tumeweza kupata pint 80 na tunajua kwamba Bungoma County kwa ujumla tunahitaji kila mwezi tunahitaji idadi ya pints 1000, ingawaje kwa hivi sasa huwa tunaweza kupata pints 600. So inamaanisha kwamba tuko na upungufu wa pints 400. Lakini leo kwa ushirikiano na vitengo tofauti tofauti tumeweza kupata damu ya kutosha.
Donating blood kwa wanawake, kwa sababu utapata saa zingine wanawake wanapoteza damu hiyo masaa yenye wanaleta uhai, wanazaa watoto. So mimi niliona ikuwe vyema kukusanyika na wenzangu na ofisa wa serikali na wananchi wote na timu zote za Arsenal na Manchester.
Bado, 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 bado. Hiyo ndio referee. Haya, macho kwa referee, macho kwa referee. Akikaa tayari, twende kazi. Haya, wanavurutwa. Cheptais, Cheptais, Cheptais amekataa. Cheptagoni, Mount Elgon, Cheptais, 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 Mount Elgon.
Maunde Elgon, Maunde Elgon, Maunde Elgon, Maunde Elgon, Maunde Elgon, Maunde Elgon. Songa, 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 songa. Songa, songa wewe. Songa, songa, songa.